Msikia mama zungumza, ila mi naamini kama mmekiri wenyewe kutoka moyoni, basi naamini hakuna shida. Naomba tuishi kama familia, ila tu mimi nilichokuwa nataka kuomba kitu kimoja, naomba muombe radhi mama. Naomba dadangu Sara muombe radhi mama. Ulichokifanya sio kitu kizuri kabisa, ulikuwa unampoteza mama. Mariamu, muombe radhi mama, ili tuweze kuyamaliza haya, tuendelee kuishi kama zamani, familia irudi kwenye amani, furaha na upendo kama ilivyokuwa zamani.
Naomba unisamehe mama yangu. Naomba unisamehe mama.
Na isirudie tena.
Sawa mama.
Nawapenda, nawategemea nyinyi, sina mtu mwingine ambaye namtegemea.
Sawa mama. Nisamehe mama.
Nawasamehe mwanangu, na mimi pia nakupenda katoto kangu ka mwisho.
Nakupenda mama.
Sasa usipomsikia mimi nani nikamsikie nani? Na mimi nawapenda wanangu sana.
Nisamehe dada yangu. Dada nisamehe, sitarudia tena.
Aisha,
Maana nakupenda dada yangu. Umeniletea zawadi.
kuletea zawadi na tabia yako ya hapo wewe, yaani nilikuwa nimekupania wewe
Mama, mwana ameshaanza kunionea.
Ah, ameisha, si anakupenda,
Umeniletea. Sasa umeniletea.
na sijakuletea.
amekuletea,
Utanipa hata huu mkoti wako.
Nani hapo?
Nipe. Nitaacha kukupenda sasa. Nipe dada Sara.
amewaletea wote.
Hamna dada yangu, nakupenda.
Babangu, naomba unisamehe. Nishawasamehe ndugu zangu.
Umeniletea zawadi gani mwenzio? Nimependa mkoti wako wewe, una lebo ya
Mmeanza. Ndio shida yenu hiyo, nikijaga tu.
Utanipa hii gauni.
Sasa hayo acheni sasa, acha tuyache.
Mdogo wangu.
Mimi nimekuja vizuri, tutaongea, tutazungumza na mengi na mama pale, tutaongea, yani haina shida. Nenda kaniangalie maji kule. Haya. Maji.
Hebu njoo tuongee.
Dasara.
Njoo bana. Njoo tuongee.
Umeanza na wewe. Ah, si ulikuwa umeniacha wewe, unaniacha mimi.
Amna bana.
Ah, sasa ngoja. Kitu kimoja. Ngoja kuna kitu nikafanye ndani mara moja.
Sawa.
Mama, ngoja basi nikukimbie mara moja, ngoja niingie chumbani, kuna kazi kidogo nataka nifanye.
Be,
Mama, ngoja nikuandalie juisi
nashukuru
Tutaonana baadaye.
unywe.
Haya, haina shida.
Ngoja mama kuandalie juisi.
Haya.
Beats by Big H Dot.
Mama, habari za hapa?
Salama, karibuni.
Asante mama.
Karibu jamani.
Asante, asante mama, shikamoo.
Umefanya vizuri kuja. Mmekuja na huyu bonge.
Nimekuja naye Mswahili bwana.
Hey, jamani mjukuu wangu huyu. Kakua, hebu niamkie.
Ni muda mrefu.
Marahaba, umependeza. Mnakula nini huko? Mbona tumbo limekuwa kama tajiri? Ah, wale jamani. Niambie mwanangu.
Salama tu mama.
Za huko?
Salama tu, habari za hapa?
Nzuri.
Tumeona tuje tukutembelee bwana.
Umefanya vizuri sasa hivi naona.
Umsalimie na huyu mume wako.
Asante. Umependeza siku hizi mwanangu.
Asa. Unajua tena mama, tumeshaanza kuzoea.
Umezoea kufiwa kubaya.
Tumeshaanza kuzoea ndugu yangu, lakini ile picha bado inakuwa inarudi, na hasa napokuwa namuona mtoto.
Hapana, hapana. We ni mtu mwenye imani, mtu mwenye imani. Bahati nzuri uliachiwa na chochote huku, anakufariji.
Ni kweli mama yangu.
Ni siku zimepita sasa mwanangu.
Ndio, ndio.
Mi kwa mawazo yangu nilikuwa naona sasa upate mwenzio ili azidi kukufariji, amlee mtoto huyu katika njia ipasayo.
Ndio mama.
Au wewe unasemaje mwanangu kipenzi Moses?
Mama, kuoa tena? Ni mapema sana mama. Mama, mbona uko peke yako? Mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako huyo sinayo unamjua, akaliki hapa nyumbani. Ndio maana alibeba mimba ya utotoni kabisa. Yaani ananishinda kabisa. Ungekuwa hapa nyumbani, labda ungemdhibiti dhibiti. Mimi siku hizi namwangalia tu. Amevuka umri wa miaka 18. Kwenye redio anatangaza kila siku. Yaani nachoka kweli.
Mama, kwa kweli unanisikitisha mwanangu.
Unajua wewe ndio kufanya mazungumzo na mwanao, na ukizingatia ni mtoto wa kike. Hata nikiwa naye mimi nyumbani kwangu ni mama, hata ningekuwa hapa ni kama mama hawezi kuzungumza na mwanao, mimi nitaongea naye nini mama? Na unajua watoto wa sasa hivi watoto wa kike, unaweza ukamfatafata ukawa unajaribu kumdhibiti, atatokea kukuchukia na kuanza kukuzushia tena mambo mengine. Yaani mama, kikubwa ni wewe mwenyewe ndio ufanye nini? Uendelee kufanya mazungumzo na mwanao. Jamani. Mama, mbona unataka huyu kwaje tena kushindwa tena kwa malezi mama? Mbona si umetulea vizuri? Ah, mama kwa kweli. Naomba mama usiwe mpole kiasi hicho.
Yaani huyu ananijua. Nikichanganyikiwa naye anajua tu. Nitamdhibiti. Huyu hawezi akanishinda hata siku moja kumdhibiti hata siku moja. Nitamdhibiti naye anajua. Kwa hiyo wewe hiyo kazi niachie mimi.
Ah, sasa hapo mama sawa.
Sawa.
Kwa sababu ulitaka kunitisha tena. Mama, jinsi ninavyokujua ulikuwa unatufinya. Eti mtoto huyu akushinde tu mtoto.
Mimi hatari, mimi hatari.
Hapo sasa mama, hapa nimekuelewa.
Mimi ni hatari, najiamini.
Habari za hapa mamangu?
Nzuri, biashara yako huko vipi?
Ah, biashara yangu mama, nashukuru Mungu inaendelea vizuri.
Kwa kweli.
Inaendelea vizuri. Ingaje kuna changamoto za hapa na pale, lakini sioni kama ni changamoto kwa kweli yani.
Hazikosekani.
Kwa ajili ya huyu Mswahili huyu.
Hazikosekani, anatakiwa mwenzie.
Ah, mama.
Inatakiwa mwenzie wa kucheza naye.
Ndio hivyo yani.
Hata sisi unatutia moyo.
Ndio.
Hatuteseki sana kwa habari ya chakula. Nakushukuru sana mwanangu, Mungu azidi kukubariki na kukufungulia njia kubwa ili mamako mimi nifurahi.
Ah, mama sasa sio. Ndio. Ah, ndio hivyo mama yangu yani. Sasa unajua tena si ndio narudisha fadhila kwenu.
Asante.
Mama.
Asante sana.
Hassan, niambie, umemwona bibi? Umemwona mkeo?
Umbakize huku, tuwe tunakaa naye. Abaki huku asome shule.
Umemwona bibi?
Yaani mtoto huyu amekuzoea vibaya.
Hebu muone basi bibi bwana. Ah, bwana.
Abaki huku asome chekechea. Shule iko tu karibu hapa.
Ndio hivyo mamangu.
Tena wanafundisha Kiingereza tupu hapa tu.
Atakuwa anakufundisha nayo Kiingereza ni. Wewe unategemea atakuwa mwanamke anajua Kiswahili na Kijaluo peke yake.
Sana. Na mimi napenda good morning, good morning.
Yo, Sarah. Mama yangu,
Niambie.
naomba unisamehe kwa kutokuja kukusalimia kwa muda mrefu mama yangu.
Sasa
Vile vile naomba unisamehe, nimekuja nyumbani, sitokuwa na muda mrefu wa kukaa. Nikimbie kibaruani, tutapanga tu muda wa siku nyingine ni. Labda ndio utakuja nyumbani au mimi nije tu huko kwako.
ungepata chochote hapa? Ungepata chochote niwashe gesi haraka haraka mpate hata chai.
Ah, mama yangu sijali.
Nyumbani ni nyumbani.
Ni kweli mama, ni kweli kabisa ni.
Chochote ukipata unakula.
Sasa mama yangu, ningekuwa na njaa mama, ningefika tu nikakimbia jikoni mama.
Utamzoesha huyu mtoto kula hotelini jamani.
Ah, hapana hapana mama. Kule kuna dadake wa kazi.
Atazoea vibaya.
Na kabla hatujafika hapa nyumbani, kalikuwa kanasumbua sumbua njaa, ndio nikaingia hapo hotelini, kaka kamekula ni.
Ndio maana na relax.
Ndio maana una relax yani.
Wewe majuisi kama yote.
Mama yangu. Mama, naomba unisamehe.
Mimi nashukuru unakuja nyumbani.
Ndio mama. Ndio mama yangu.
Unapokuja nyumbani na mimi unanitia moyo. Najisikia furaha, najisikia faraja kubwa. Unajua mimi kizazi kilinipelea pelea. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike kama mzungu. Kwa hiyo nikibaki hapa yani uwaga nabaki bila mtu wa kuni.
Mama yangu usijali.
Sawa sawa mwanangu.
Na wala hilo mama, ondoa hofu.
Asante.
Kama kuna uwezekano na kwa vile huyu namuona anasumbua sana huyu, inabidi nje nikuongezee dada wa kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mama yangu, alafu nilete na usiboi kwa ajili ya hizo ng'ombe hapo nje.
Asante sana. Sasa we utaenda kwa ajili ya kazi zako, lakini nina mazungumzo marefu marefu na we mwanangu.
Ndio mama. Ndio mama.
Najua hujawahi kuniangusha. Kwa hiyo wewe nenda upange.
Mama, unaweza kunigusia kidogo labda mazungumzo. Au ni siku nyingine tutakapokuja.
Siku nyingine utakuja sasa. Leo una haraka.
Haya mama. Haya mama.
Basi Mungu akubariki.
Sijui nitakuja au nitakuja nikutumie driver akufuate.
Hapana, wewe unakuja nyumbani.
Haya sawa.
Na mimi nakuona nafarijika.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru.
Haya mama, haya.
Mungu awabariki sana.
Haya, asante.
Wewe mwanamume wewe.
Hebu mwagi bibi.
Wow.
Mwagi bibi.
Bonge, huyu mtoto mnamlisha mayai ya kisasa nini? Msio mnampa hayo mayai.
Si unaona, mbona wanaambia kwamba huyu anafanana na bibi yake, wanasema wao anafanana na marehemu mama yake.
Oyo, wapi?
Haya mamangu.
Asante jamani, asante.
Haya, asante, asante.
Usindikize mwanangu kipenzi.
Beats by Big H.
Dada, nasikia umetuita. Kuna nini tena?
Mama, nimewaita pamoja na wadogo zangu. Kuna jambo nataka niwaambie.
Jambo gani hilo mwanangu?
Mama, nimepata mchumba.
Makubwa.
Dada unaolewa? Yaani watanikoma hapa mtaani.
Ngoja kwanza, ngoja.
Hey, siku ya ndoa yako mama.
Jamani.
Dada Sara, unachosema unamaanisha au?
Yaani serious. Nimepata mchumba mimi.
Dada, na vijora vitakuwepo?
Tulia basi na wewe. Mama, unayasikia ya mwanao?
Mambo vijola tena?
Nasikia lakini siamini.
Kwa mama mimi niamini mama.
Haya, ongea na mwanao. Anasema kapata mchumba.
Yaani siamini kutokana na sijui, lakini Mungu
Bila vigodoro harusi yako haita. Yaani haita. Wewe, yaani wewe nitaandaa hivyo vijora hivyo.
Wewe nasi nyamaze.
nitashukuru, nitafurahi sana kama utapata mchumba. Nitacheza siku hiyo na ugonjwa utapona.
Mama anza kucheza.
Ila ngoja, ngoja.
Nitacheza.
Dasara, usiokuwa unamtania mama.
Jamani, jamani, jamani.
Usije kuwa unamtania mama.
Hata shetani kuna muda mwingine anaokoka hivyo.
Hivi ndio yule shemeji yule. Yule shemeji tuliyekutana naye kule. Au sio yeye?
Wewe achana na wewe. Na mwanao naye ana huyu.
Si tabia zao walizokuwa nazo.
Jamani mama.
Kumbe wao wanajuana hawa.
Ni yule yule shemeji yako.
Hey, shemeji ananipenda yule mama, ananipenda.
Alafu mama,
Hey.
Be mwana.
ila yule baba namshukuru Mungu yuko vizuri kimaisha. Kwanza ni mstaarabu, afu ni mpole, ni mshikadini. Kwa hiyo sikutaka mwanaume ambao haeleweki, yani anarukaruka leo kesho yuko kesho, sikumtaka hivyo. Na ni mstaarabu mama yangu, nikuhakikishie kabisa, hayuko sio labda mwanangu nimechukua labda mwanaume wa kuvaa mlegezo nguo ya ndani inaonekana, hapana mamangu.
Yaani mama ukimuona avaga suti.
Haya sasa.
Hey, unajua suti?
Yamemkuta.
Yaani kama uko umepata.
Unyamaze leo tuje tusikie wa kwako.
Tunataka na wewe kwako. Mpaka uolewe wewe na mimi
Tulia hivyo hivyo.
Jamani, hebu nyamazeni, nimeshapata mchumba, nyumba ishabarikiwa hii.
nitaolewa. Hey.
Amina.
Hapa kubwa tumwombe Mungu tu atusaidie.
Yaani je niende kwa shoga yangu. Je, shoga yako nani lini umemwalika?
Sasa
Hata nao kamwaka.
Mariam, nyamaza basi mdogo wangu jamani, shida nini?
Nimefurahi, unajua kufurahi. Unajua shemeji ananipenda.
Haya mdogo wangu.
Hey.
Sasa mama, unajua nini?
Ndiyo mwana.
Labda tumuulize ili tupate uhakika, maana sije tu tukakaa hapa tu tumeambiwa mchumba mchumba, mwisho wa siku tukasikia mchumba. Sasa dada, mimi nilikuwa tunakaa ushauri kadogo hapa, kama kweli umepata huyo mchumba, basi ingependeza ukaja kumtambulisha tukamfahamu kama ni kweli, au labda mlishazungumza, labda pia alishakwambia anataka kuja kujitambulisha labda.
Be.
Tayari mimi nimeshaongea naye. Amebaki kuja kwa mama tu.
Mama,
Hey.
Be.
Hey.
wiki ijayo anakuja.
Asante Mungu.
Yaani wiki ijayo ndugu zangu, wadogo zangu, shemeji yenu anaripoti nyumbani.
Shemeji.
Utakuja umuone shemeji.
Sasa hiyo ndio heshima, hayo ndio mambo dada alikuwa anayataka.
Hey.
Sio habari zile mnakuja mmempa mama pressure, mama pressure, mama anakosa
Wala mamangu
Shemeji.
amani na hizo ndio taarifa njema tulizokuwa tunazitaka.
sasa hivi hautokuwa na pressure. Mi binti wako wa kwanza mkubwa, lazima nione mwongozo mzuri ili na wenzangu wafate nyuma.
Amina.
Kama mwenzangu huyu kadogo ketu katoka ka mwisho ndio kama unavyokaona.
Hey.
Kwa mama, mimi naomba tu nibariki.
Yaani siku hiyo.
Ndio mchumba wanavyo tulivyoongea wiki ijayo anakuja.
Hey, watanikoma mtaani. Yaani siku hiyo. Dada na wewe msifurahi.
Aliakanako.
Hata Nashukuru mwanangu, nalipokea kwa moyo mmoja, nitafurahi na mimi.
Ah, hey. Ah.
Maana nilikuwa nimeshakata tamaa, lakini sasa umenitia moyo tangu wakati ulivyosema mama, nimebadilika, nisamehe.
Umebaki wewe, umebaki wewe.
Kwa kweli nimeona mwenendo umekuwa vizuri. Siku hizi hamtoki kama zamani, hamwendi kulala nje kama zamani. Kwa kweli nitafurahi sana. Yaani nadhani hata ugonjwa huu nilionao utapona, maana usiku kucha nilikuwa nawaza, presha inapanda. Kweli nitafurahi, nitamshukuru sana Mungu.
Amina mama.
Sasa hivi mama pressure haitakupanda. Shemeji, yani shemeji kwanza mama ukimuona suti anazovaa za kutoka Dubai.
Suti sio sababu mwanangu, suti sio sababu.
Mama.
Be mwanangu.
Mamangu nakupenda mama.
Amina.
Fanya uolewe na wewe.
Amina.
Wewe njoo njoo jikoni, njoo
Haya, alafu na nenda kapike, nenda
Nibaki
jikoni, njoo njoo
jikoni, mwende mwende
peke yangu na mama.
njoo.
mwende mwende, nenda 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 nenda.
Fanya uolewe mwende.
Mama, ila hizi habari njema kama itakuwa kweli atakuwa amefanya vizuri.
Ni nzuri. Yaani nitafurahi kabisa. Yaani hata majirani watashangaa. Ile usilolitegemea lina.
Kwa kweli. Mungu aendelee kufanya hivyo.
Amina. Yaani na mimi nitafurahi mwanangu.
Amina. Haya, basi mama mimi.
Sasa nashukuru kwa ujio wako, labda ulipokuja na umeleta mambo mazuri.
Amina.
Maana labda usingekuja hao watoto walikuwa wameshapotea kabisa.
Haina shida mama, mimi nilikubali na nikasema lazima tutashikamana, lazima tuishi kama familia, tupendane, na hilo niliahidi nitalitekeleza.
Mungu akubariki mwanangu. Amina.
Na mimi nimefanya kwa wakati wangu, na mimi Mungu ataendelea kutupigania.
Nashukuru mwanangu. Amina.
Amina. Basi mama, mimi nikuache kidogo, ngoja nikaungane nao basi tukaandae chakula hapa nyumbani.
Amina.
Haya mama, endelea kupumzika, basi tutaonana baadaye.
Amina. Amina.